Kwa majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Gombe kutoka huduma ya Kweli Yote Ministry. Tunamshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa kutupa neema hata tuko hapa siku ya leo. Tuko hapa kwa sababu ya neno la Mungu lilivyoandikwa katika Biblia. Kwa mfano, ukisoma kitabu kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 4, Biblia inasema naye Yesu Kristo akaongozwa na Roho nyikani aende ili afunge siku 40. Kwa hiyo haya mambo ya kuja milimani kuomba au kwenda sehemu yoyote kuomba ni mambo ya rohoni ambayo ni Roho Mtakatifu anaachilia msukumo wa ndani watu tuje tumtafute Mungu. Maana hata Kristo ambaye ni mwanzilishi wa imani yetu katika mfumo wa Agano Jipya alienda mlimani siku 40 akafunga, akaomba, akikesha na kuomba siku 40 mpaka akaona njaa. Yeah.
Aha, na kwa nini sasa huku milimani kwenye mawe na si maeneo mengine huko kwenye jamii na kadhalika?
Tunakuja huku mlimani kwanza kwa kigezo cha kwanza kwamba tunataka utulivu. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Mathayo kwamba Kristo naye alienda faraga, akakaa akaomba. Ukisoma kitabu cha Mathayo utaona Kristo ambapo alikuwa akienda na wanafunzi wake wakina Petro pamoja na Yakobo wakienda wakiomba. Yesu Kristo alikaa faraga milimani akienda kuomba. Na huku milimani sio kwamba ndio sehemu moja kubwa sana Mungu anayeonekana, hapana. Isipokuwa tunataka ule utulivu kukaa rohoni, kwa sababu rohoni kunahitaji utulivu. Ili nikae rohoni inahitaji, maana mwili wangu ndani yake kuna roho. Kwa hiyo ninahitaji niipe roho yangu utulivu wa aina ambao mwili unahitaji kwanza. Kwa hiyo natengeneza mazingira ya kimwili yawe na utulivu ili kusudi rohoni nisiteteleke kwa namna yoyote. That's why tuko hapa tunamuita Mungu, ndio maana hatukukaa majumbani kwetu wala hatukukaa katikati ya barabara ili tuombe. Tumekuja hapa kutafuta kile Mungu nini anasema. Katika utulivu wa namna hii tunaamini yako majibu.
Okay, tunaona mko hapa na mnasali hapa na mnasema kwamba mmekuwa mkilala hapa. Mtakuwa mkilala hapa kwa muda gani? Labda ni kipindi tu hiki cha mpito au siku zote mko hapa?
Tuko hapa kwa muda mrefu sana kulingana na maelekezo ya Mungu ambavyo ametupa. Kama nilivyorejea hapo katika kitabu cha Mathayo sura ya 4, maandiko yanasema kwamba Yesu naye akaongozwa na Roho nyikani. Akaongozwa na Roho nyikani. Nyikani manake katika pori, afunge siku 40. Kwa hiyo nasi tuna maelekezo thabiti, si rahisi kuyasema kwamba tuko hapa kwa siku ngapi, lakini tuna muda mrefu sana ambao tuko hapa na Yesu amesema tutakaa naye hapa mahali hapa katika muda ambao Mungu atatupa kuwepo, tutakuwepo mahali hapa na tutakuwa mara kwa mara tukija mahali hapa tukiomba, na pia tuna utaratibu wa kuja kufanya kongamano hapa hapa la maombi. Nafikiri tutawatangazia, Mungu atakuwa pamoja nasi.
Okay, na mkiwa hapa sasa kwa hizo siku ambazo mtakaa, mnakula wapi? Lihali mazingira yenyewe haya ya kijijini namna hii.
Lengo kubwa kuja huku sio kula. Tumekuja kufunga. Kitabu cha Mathayo 17:21 maandiko yanasema namna hii haitoki hivi hivi ila kwa kusali na kufunga. Kitu kilichotuleta hapa, kwa nini tumekuja pia huku mlimani? Kufunga. Tumekuja kufunga nafsi pia. Hatutaki nafsi zetu kuzifikirisha mambo mengine, maana ndani ya nafsi kuna fikra. Kwa hiyo tumekuja kufunga nafsi. Sio kula tu. Cha kwanza tunafunga nafsi. Hatuilishi nafsi mambo ya dunia tena. Tumekuja kufunga nafsi, kuongea na Mungu basi. Lakini kitu cha pili kwamba tumekuja kufunga, hatutakula kitu chochote mahali hapa. Kwa that's why tuko hapa, hatutakula katika haya mazingira, ndio maana tumejitenga, wala hatutafanya kitu chochote ambacho kilicho kinyume na mazingira ya namna hii.
Hamtakula kwa siku ngapi?
Kwa mfano tuna maombi ya tuli wiki 2, siku 7. Kwa kadri kama nilivyosema, kadri ambavyo Roho wa Mungu anatupa nafasi, lakini sisi hapa tuna maelekezo ya kukaa siku 40 katika hii nyika. Kwa hiyo hatutakula ndani ya siku 40.
Na kwa kipindi hicho mtakuwa mkisurvive vipi sasa kama hamli? Maji mnakunywa?
Biblia inasema ya kwamba tumbo ni kwa ajili ya chakula, pia na mwili ni kwa ajili ya nini? Tumbo yani mwili ni kwa ajili ya chakula, kwa sababu ndani ya tumbo kuna mwili pia. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63 kwamba roho ndiyo inayotia mwili uzima, mwili haufai kitu. Tunaenda sawa sawa. Yani ili tuweze kusurvive hatuhitaji chakula ili tuweze kuishi. Tunahitaji roho ya Mungu ambayo ndio inayotia uzima Katika mwili yetu. That's why tuko hapa, kwa sababu Roho wa Mungu yuko mahali hapa. Maana palipo na Roho wa Mungu ndipo palipo na amani. Hata Biblia inasema kwamba mtu hataishi kwa chakula tu, ila katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Kitu kinachotusababisha tuna survive ni kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu anaongea na sisi. That's why tunasoma Biblia, neno la Mungu ambalo liko katika Biblia. Kwa lile tunaendelea kula Biblia inasema kwamba japo hatulegei, utu wetu wa nje unapokuwa unaharibika, utu wetu wa ndani ndivyo unavyozidi kuimarika, kwa sababu roho ndiyo inayotia mwili uzima. Kwa hiyo mwili haujitii uzima wenyewe. Hapa hatufanyi hija. Hija nafikiri ni ile kwenda sehemu kuangalia desturi au vitu vya kale vya watu ambavyo walivyokuwa naabudu au vinavyoendelea kuabudiwa na watu fulani. Hapa sisi tumekuja kumwabudu Mungu aliye hai, kwa sababu Mungu hafanyiwi hija, maana Mungu haabudiwi katika mawe. Yaani hii ni ndio maana nakwambia hapa ni sehemu ambayo tumekuja kwa ajili ya utulivu, sababu Mungu anaabudiwa katika roho. Yohana 4:23 maandiko yanasema ya kwamba Yesu akauliza swali kwamba baba zetu walienda milimani kuabudu, walienda kwenye milima wakaabudu, kwenye miti wakakaa pale wakamwabudu Mungu. Lakini sasa hivi Yesu anasemaje? Yesu anasema kwamba waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Kwa hiyo hapa hatujaja kufanya hija, isipokuwa tumekuja hapa katika hali ya utulivu, tukijua tukikaa katika utulivu huu tutamwona Mungu. Kwa hiyo huku sio hija. Hii ni madhabahu ya Mungu mahali hapa ambapo tunaamini Mungu atashuka na atatuhudumia.
Okay. Dodoma. Kwa nini kwenye hii milima mmependezwa zaidi hapa, ili hali huko maeneo mengine milima pia ipo?
Hapana, sababu ni maagizo ya Mungu ambayo Mungu ameweka katika huduma yangu. Kwa sababu Mungu aliponiita aliniita nikiwa Shinyanga, huko ndiko nyumbani, lakini Mungu akanipa maelekezo kwamba nije Dodoma nimwabudu mahali hapa. Maana Mungu anapotaka umwabudu anakupa maelekezo ni wapi anataka akutane na wewe. Kwa mahali ambapo Mungu anataka akutane na wewe kulingana na maelekezo ambayo Mungu amekupa, ukifika mahali pale Mungu atakuwepo pamoja nawe. Na ni maelekezo ya Mungu kwamba niwepo Dodoma mahali hapa, na hata pia ofisi za huduma yetu zitakuwa mahali hapa, ndipo patakuwa makao makuu. Maana ni maelekezo ya Mungu kwamba fika Dodoma unifanyie madhabahu, na ufike uende mlimani ufunge katika siku hizo 40. Baada ya hapo fanya maandalizi ya kufanya kuwa na ofisi na headquarters za huduma ya Kweli Yote Ministry zitakuwa hapo, kwa sababu Mungu atakuwa mahali hapa. Kwa hiyo ni maelekezo ya Mungu. Kote kule kuna milima na kule kumbuka kuna watumishi wanaabudu vivyo hivyo. Kwa Mungu yeye anatumia mtu kumwambia kitu cha namna ambavyo Mungu anataka kusema kwamba nenda sehemu fulani ukaniabudu. Kama Kristo nikwambia aliongozwa aende nyikani. Kwa na mimi ni maagizo ya Roho wa Kristo kwamba nenda Dodoma utafute mlima uabudu.
Okay. Na umetuambia sasa mmekuwa mkilala mwa mlima huu, huogopi wanyama na wadudu hatarishi maeneo haya?
Hapana, hatuogopi. Maana Biblia inasema hatukupewa roho ya uoga bali roho ya nguvu. Kwa roho ya nguvu iliyoko ndani yangu ndio inayonifanya nisiogope. Ngoja niseme kitu kimoja. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 17 palikuwa na mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi alikuwa ni kijana mdogo, alikuwa akiwinda kondoo baba, akichunga kondoo baba yake. Biblia inasema wakaja simba na dubu akawalalua. Nini kilitokea? Ni kwa sababu ya roho ya nguvu iliyokuwepo ndani yake. Roho ya nguvu ikiingia ndani yako inaondoa roho ya uoga. Maana Biblia inasema hatukupewa roho ya uoga bali roho ya nguvu ndani yetu. Kwa hiyo roho ya nguvu ndio inayosababisha sisi hatuogopi wala hatuteteleki kwa namna yote, kwa sababu tunaamini mahali ambapo tupo Mungu yupo. Kama Mungu akiwa upande wetu, kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 8 kwamba kama Mungu akiwa upande wetu ni nani atakuwa juu yetu? Hakuna mtu atakayekuwa juu yetu mahali hapa, kwa sababu tunaamini Mungu atakuwepo, na kama kuna kitu chochote mtu kibaya atakuja afanya, atakutana na mkono wa Mungu wa ajabu sana. Yeye mwenyewe atashangaa. Yes.
Okay, na.
Kila mtu ana mtazamo wake, kwa sababu unajua kama unavyojua kwamba watu wengine hawamwamini Kristo.
Na wengine sio Kristo tu, kwa sababu kuna utofauti kati ya kumwamini Kristo na kumwamini Mungu, ni vitu viwili tofauti. Kuna wengine they are believing in God lakini not Jesus. So wengine wanafikiri labda tuko kwenye meditation, na wengine wanafikiri tuko kwenye research, labda ni watu wa serikali tuko kwenye research. Lakini watu wanaofahamu mazingira ya namna hiyo, wakuta tu watu wanaomba, wanajua okay, hawa watu wanamtafuta Mungu. Kwa hiyo kuna wengine wanapita kweli wanashangaa. Hata jana usiku kuna mtu amepita hapa akakuta anaomba akawa amekimbia sana kwa sababu akajua labda ni majambazi. Kwa hiyo of course ni mazingira ambayo kwa hali ya kibinadamu mtu lazima atashangaa, yule ambaye hajui kitu chochote. Ndio maana mtu wa dunia hawezi akajua kitu cha rohoni jinsi kilivyo. So ili ujue kitu cha rohoni, natakiwa uingie rohoni kwanza. Maana Biblia inasema mtu wa rohoni hatambuliwi na mtu mpaka mtu awe rohoni. Yes. Jamii yote wanajua kuna watu wanaomba, na kwa sababu hatuli, kwa hiyo hata mwili wetu hautoi vitu vya kimwili kwa jinsi ya kimwili, kwa sababu hatuli. Kwa mwili hautoi vitu vya kimwili kabisa. Tuko hapa, kwa hiyo vitu vinavyotoka ni vitu vya rohoni kabisa. Lakini hata Biblia imeficha mambo mengi sana. Watu walipoenda milimani hakuna mahali wanaambiwa Elia alifika akaoga. Biblia imeficha kabisa, hizo ni siri za ndani sana. Kwa hiyo tuko hapa sisi tunamwabudu Mungu, na kwa kuwa hatupati chakula tufanyaje? Kwa hiyo hivyo vitu hatufanyi. Lakini kuna swala la kuoga hatuogi kabisa. Tuko hapa tunamtafuta Mungu tukijua kwamba baada ya miili yetu kusulubiwa kuna kitu Kristo atafanya ndani yetu, tutazidi kuimarishwa upya. Yes.
Kwa hiyo haya hamtaoga kabisa.
Ndio brother, mwili haufai kitu. Mwili haufai kitu. Mwili haufai kitu. Japo utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa kuwa upya. Mwili haufai kitu kwa sababu roho ndio inayotia mwili uzima. Uzima wangu haupatikani katika maji ya kawaida. Ni mambo ya kimwili tunayaamini na tuwa tunayafanya tunapopata nafasi, tunapokuwa majumbani mwetu. Lakini tukiwa hapa, kwa kuwa tumejifunga nafsi zetu kwamba tumtafute Mungu, basi tuko hapa kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Ni vitu vya kawaida kabisa.
Na jamii sasa inayowazunguka hapa unaiambia nini?
Nataka kuambia kitu kimoja. Yesu Kristo amekaribia kurudi. Yesu Kristo amekaribia kurudi, wakae mkao tayari. Naiambia jamii inayotuzunguka, nawaambia watu wote wanaotutazama wakati huu mahali popote Tanzania, mahali popote Afrika, kwa sababu pia tuna huduma ya inaitwa The African Community Prayer. Tunaombea Afrika nzima, tuko na partners wetu dunia Afrika yote ambao huwa tunakusanyika kwenye magrupu ya Instagram, lakini katika Zoom huwa tunafanya ibada ya maombi. Kwa hiyo ninaiambia Afrika, ninaiambia Tanzania kwamba Yesu Kristo amekaribia kurudi. Tumwandalie Yesu Kristo miili yetu ifanywe kuwa mpya. Tuache dhambi, tumgeukie Kristo, maana Bwana yu karibu kuja. Ninachoambia kwamba katika mambo ambayo tunayaona, Biblia inasema watu wa dunia wamepofushwa akili zao wasijue namna ambavyo Kristo anatenda au anaishi katika maisha ya dunia. Maana Kristo ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kristo yuko duniani. Watu jinsi wanavyoenenda katika dhambi, Yesu anaona na anaumia. Ninachotaka kuambia ni kwamba wamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Yesu Kristo ndiyo njia. Hakuna mtu yoyote atamwona Kristo kama hasipomwamini yeye. Kwa yeye ndiyo njia atakayokusababisha uingie mbinguni, na kuna uzima wa milele huko mbinguni, na kuna moto ambao katika huo mtu atahukumiwa kama asipoishi maisha mema duniani. Duniani ndo final. Hakuna tena kule mbinguni, hakuna kusema kuna mambo mengi. Kwa hiyo ninawaambia wamwamini Kristo, wamgeukie Yesu Kristo, yupo karibu kurudi, anakuja kulichukua kanisa muda wa wote. Yes.
Okay, pengine sasa nje na maombi ambayo umekuwa ukiyafanya, shughuli gani nyingine unafanya sasa za kawaida baada ya kufanya maombi haya kwa siku 40 hizo 40 au nyakati nyingine ambazo umekuwa ukifanya, shughuli gani nyingine umekuwa?
Poniita akablock. Kuna namna ambavyo Mungu anaita watu. Kuna namna ambavyo Mungu akikuita anakupa uhuru wa kufanya kazi nyingine. Katika madhabahu maandiko anasema atakula katika madhabahu. Maana pale wanasema, je, ndugu zangu, si jambo dogo sisi tukiwa rohoni, je, si nyinyi zaidi mkitupa vya nini? Vya mwilini. Kwa hiyo tunapotumika katika madhabahu wako Mungu ambao watu Mungu anawainua kwa ajili ya maisha yetu. Hiyo ni biblical mathematical ambayo ipo kabisa kwamba unapotumika madhabahuni kuna baraka ambazo Mungu anaziachia, hata wewe unashindwa kuelewa Mungu kwa nini niko hapa na kwa nini umewainua watu kama hawa. Yes.
Lakini kumbuka hata vitabu vya dini vimeandika kwamba usiache elimu iende zake, ifuate. Hii wewe kwako imekuwa tofauti, kulikoni?
Imekuwa tofauti kwa sababu maandiko yanasema kwamba waongozao na Roho hao ndio wana wa Mungu. Andiko linaua lakini roho inauisha.
Biblia inasema kweli kwenye kitabu kile cha Mithali kwamba usiache elimu iende zake, lakini Roho anapo interfere situation, anapo interfere maisha ya mtu, kuna vitu ana block kwanza. Nisikilize, hata Biblia imesema kwamba asiyefanya kazi na asile. Lakini vipi kwa Petro ambaye alikutwa anavua akasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata kitu. Yesu akaambia, Petro akasema, lakini kwa neno lako nitashusha wa nini? Nyavu. Waliposhusha nyavu wakapata vitu. Akasema, Bwana mkubwa, mimi ni mwenye dhambi, ondoka kwangu. Yesu akamwambia Petro, nifuate, acha hiyo kazi. Andiko pia limesema mtu asiyefanya kazi na asile nini? Kuna kitu utafanya, utakwepo katika mazingira fulani, lakini Mungu atakuita uwe full time ministry. Kwa sababu full time ministry sio kwamba sio kazi, hiyo nayo ni kazi ya Mungu kama kazi nyingine. Kwa wao watafanya vya mwilini, sisi tutafanya vya rohoni, ili ufalme wa Mungu uzidi kujengwa. Ufalme wa Mungu unajengwa na mambo mengi. Unajengwa na mtu, hata mtu mfanyabiashara anayeuza nyanya, yule anafanya kazi katika ufalme wa Mungu kwa sababu anaongozwa na Roho, hauze nyanya ili kusudi aweze kuhudumia watu wengine. Mimi Roho ameniongoza nimtumikie yeye tu. Huku ni kweli tunaamini hizi ni hifadhi za kiserikali au ni maeneo ambayo yametengwa na kiserikali, that's why ndo maana hakuna watu. Lakini Biblia inasema ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Na kama ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, tunaamini Mungu yuko hapa. Ni kweli kwa jinsi ya kimwili tunaweza tukapata changamoto, wakaja labda watu wa kiserikali wakaja, kwa nini mko hapa? Lakini Biblia inasema ya kwamba wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Kwa kama mtu anaongozwa na Roho, lazima atajua tu hawa watu hawako hapa kwa jinsi ya kibinadamu. That's why lazima atajua kwamba si rahisi mtu mwenye akili zake timamu, kwa sababu wanatuona ni watu wenye akili timamu. Maana akina Paulo walipokuwa wakiingia katika miji walifanya vitu vya ajabu sana kwa namna ya akili ya kawaida. Makuhani, wakuu wa makuhani, wakuu wa kiserikali waligoma, wakasema hawa watu muache, kwa sababu hawa wanafanya katika namna ya roho. Kwa kama unafanya kwa namna ya roho, hata wao wakija watajua hawa watu tuwaache tu, kwa sababu hapo wako kwa namna ya roho, sio mwilini kabisa.
Okay.
Yeah.
Lolote la mwisho la kuambia Watanzania?
Lolote la mwisho la kuambia Watanzania ni kwamba wajiandae. Tuna kongamano kubwa ambalo tunaliandaa hapa hapa Dodoma, Huduma ya Kweli Yote Ministry, ambao itakuwa, maana ndani ya Huduma ya Kweli Yote Ministry tuna kitengo cha maombi kinaitwa The African Community Prayer. Tutakuwa tuna wana maombi wengi sana. Kwa hiyo wote walioko Tanzania, walioko Afrika, wanaotusikiliza mahali popote wajiandae. Tuna kongamano kubwa ambalo tulifanya Dodoma, lakini pia Dar es Salaam katika mwezi wa 10 na mwezi wa 9 hivi karibuni tutakuwa na kongamano kubwa. Niwakaribishe mahali popote, nafikiri tutawatajia sehemu, bado tuko katika vikao, tunaandaa, tuko kwenye maandalizi, tunaandaa mahali popote ambapo tutaweka kongamano letu na watu, litakuwa ni kongamano la maombi, watu watakuja, watamwabudu Mungu na wataomba. Hilo ndo neno ambalo nataka kuambia Watanzania, waje waombe. Wamama wanaoniangalia, wababa wanaoniangalia, vijana, wafanyabiashara, waje waombe. Hatutaombea watu katika hilo kongamano, ni watu tunataka wabubujike. Muda umefika, wakati ni sasa. Waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Ninawakaribisha sana. Namba ambayo watahudumiwa kirahisi ni ya huduma, itaenda moja kwa moja kwa watu wangu wa huduma ni 07 17 48 75 49. Lakini pia watafika katika YouTube channel yetu kwa jina la Kweli Yote Ministry. Pale wataangalia huduma zetu jinsi ambavyo zinafanyika na neno la Mungu ambavyo limepita katika mikoa mbalimbali na watu wamehudumiwa. Hilo ndio neno ambalo nawaambia Watanzania, na wakaribisha katika hiyo channel waweze kusubscribe ili mahali popote tunapokuwepo waweze kumtazama Kristo anavyotenda kazi. Mungu awabariki sana. Asante.
Shukrani.